Mtazamaji, shirika la Shining Hope for Community SHOFCO limewasilisha ombi kwa bunge la kitaifa kutaka kupitishwa kwa sheria zitakazowezesha hazina ushuru wa utunzaji wa barabara kusaidia kuendeleza mpango wa unyunyiziaji maji katika maeneo kavu nchini Kenya. Na katika kikao kilichoongozwa na kamati ya bunge, kiongozi wa utetezi wa SHOFCO Boniface Gatobu amesisitiza kuwa kupitishwa kwa pendekezo hili kutakuza sekta ya kilimo na kushughulikia matatizo ya umaskini, njaa na hata ukosefu wa ajira. Gatobu alibainisha kuwa SHOFCO inafanya kazi katika kaunti 40 kote nchini Kenya na imebaini maeneo yanayoweza kufaidika na hazina hiyo. Ikiwa maombi yao yatapitishwa, kila eneo bunge basi litapata milioni 100 kwa ajili ya kuendeleza mpango wa unyunyiziaji maji kwa mashamba.
Money and have no relationship with NIF. Why do you want to draw money from there and take it to where you could actually have requested more funds from the Ministry of Agriculture or the Ministry of Water, sorry, because initially it was in agriculture.
We found agriculture is the silver bullet through which we can address the problem of a high cost of living, hunger, and youth unemployment. Now, we started wondering, how can we make agriculture be so potent to address all these problems? We are proposing the reallocation of the road maintenance levy fund, and we're not proposing the reallocation of 50% or 60% of it. If in your wisdom, honorable members, you propose even 10% for a start, that would be good.